Hujambo mtazamaji na karibu. Martha Karua amewaacha Wakenya wakizungumza kwenye mitandao tofauti ya kijamii baada ya kutuma ujumbe kwake Rais mteule William Ruto kuhusu ombi ambalo chama cha Azimio kinapanga kuwasilisha mahakamani. Kulingana na Karua, Ruto anafaa kustarehe na kusubiri uamuzi wa mwisho kutoka kwa Mahakama Kuu, yani the Supreme Court. Kulingana na taarifa alizozipakia Martha Karua kupitia runinga ya Citizen TV, taarifa hizo zilisema hivi: "Tulia, you can be sure that there will be a legal challenge. There was no proper tallying, Karua tells President-elect William Ruto." Sasa ujumbe huu wa Karua kuelekea Ruto akisema kuwa kura hazikuhesabiwa ipasavyo umeenea kwenye mitandao tofauti ya kijamii ambapo unazua hisia tofauti. Wengi wana nia ya kumwambia Karua amheshimu William Ruto ambaye huenda akawa rais wake, huku wengine wakijitokeza kumwambia Karua akubali kushindwa na kuendelea na maisha kwa wakati mmoja. Hizi ni baadhi ya comments ambazo Wakenya waliweza kupakia mtandaoni. Mmoja kwa jina Sally alisema, "Results from polling stations are final. No one is going to subvert the will of the Kenyan people." Kisha naye Salim akasema, "This Azimio is very rudderless, clueless and planless. Hamwezi tu kubali tally results na mjue hesabu zao. Why waste Supreme Court time?" Kisha naye Kiproto akasema, "You are the loudest in Azimio, yet you brought nothing to the table. Mnatumia pesa ya Uhuru vibaya." Hivi mpenzi mtazamaji, unafikiri kuwa kura hazikuhesabiwa ipasavyo kama Karua anavyosema? Nifahamishe kupitia sehemu ya maoni hapa chini na vilevile uweze kushiriki mawazo yako. Basi ni hayo tu kwa sasa, bonyeza like kwenye video hii kisha uungane nami kwenye taarifa ijayo. Mpenzi mtazamaji, hii ni Simulizi Media, karibu.